Hivi wasanii wa Bongo ushamba mtaacha lini? Yaani unakuta msanii toka ametoboa mpaka sasa hivi ni miaka mingapi, lakini still bado anatoka na ule ushamba wake huko, hakui, haendelei, anatuletea tena ushamba kwenye miaka ambayo watu washafanya mambo mengi, yani watu washapiga hatua. Hivi watu watabadilika lini? Watu watabadilika lini? Yaani mpaka leo hii mtu anaona kama Kiingereza ndo kitu cha kifahari. Alafu sasa hicho Kiingereza bora ukijue, hujui pronunciation mbaya, alafu mtu unang'ang'ania kuongea Kiingereza ambacho hata hao mashabiki zako wenyewe ambao unasema unataka wasikie wapate habari pia hawaelewi. Bro, hakuna kitu kibaya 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 ambacho mtu hutakiwi kwenda nacho sehemu yote kama ulimbukeni. Yaani ulimbukeni unaweza ukakufanya ukapoteza vitu vingi sana, ukapoteza reputation, ukapoteza hata aina ya watu jinsi wanavyokutazama. Yaani ulimbukeni ni kitu kibaya sana. Unajua sasa hivi tumefika kwenye wakati watu wanaogopa kusaidia watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwa sababu ya ushamba wa watu ambao wanafanya, ambao tayari wameshasaidiwa. Yaani mtu anaogopa kabisa, yani leo nimchukue huyu nimpeleke hapa, nimchukue huyu nimtoe nimpeleke hapa, usi atakuwa kama yule. Yaani watu wanaogopa kupitia nyinyi, yaani watu hawana cha kujifunza tena kupitia nyinyi, kwa sababu nyinyi mnafanya hivyo ni kama kuwaharibia wale watu wengine, pia waogope kusaidiwa, waendelee kustruggle. Hivi wewe unasema kwamba ulikuwa na kipaji ndio maana ukaweza kufika hapo. Hivi kuna watu wangapi huko mtaani wana vipaji na bado wako huko huko mtaani? Yaani kuna watu wangapi ambao wanajua sana na bado wapo huko huko mtaani? Kila kitu kinabidi kishikwe mkono kiweze kufika pale. Kwa hiyo pale kidogo ambapo wewe unaona mtu alikupush, you have to appreciate it. Sio kuanza kusema oh, mimi nilikuwa na kipaji. Kipaji chako wewe kilikutoa, kipaji chako wewe ndo kilikufanya uwe hapo, kipaji chako wewe ndo kilifanya watu wakujue. Wewe si ulikuwa unaimba, si ulikuwa unarekodi, si ulikuwa unafanya vitu, nani alishawahi kukujua? Yaani nani alishawahi kukuona na kama wewe kweli una kipaji? Kuna watu wangapi bwana wana vipaji huko mitaani? Watu tunapishana na watu kila siku, watu TikTok huko wanatoa majimbo, watoto wadogo wanatoa nyimbo, wanaimba baibuda za ukweli ukweli, wana aini kweli kweli, lakini still bado wachanga, bado wapo huko huko mitaani, na watu wanaogopa kuwasaidia kwa sababu wanaamini wakija kuwasaidia wanaweza wakaja kuwa kama nyinyi washamba, wanaweza kuwa kama nyinyi malimbukeni, wanaweza kuwa kama nyinyi mayuda, watu ambao mnasaidiwa alafu baadaye mnaenda mnageuka watu. Mnakuja hapa oh somebody, huyo somebody ndio wewe. Yaani hiyo huwezi kupinga. Huyo somebody unaosema, huyo somebody ndio amekutengeneza wewe. Bila huyo somebody wewe usingekuwa kitu. Acha maneno ya dharau, acha maneno ya kijinga, acha maneno ya kitoto, acha maneno ya kishamba. Mnapokaa huko na watoto wenzako, mnakaa mnaongelea watu wakubwa ambao washapiga hatua. Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Binadamu. Wewe mtu amekuokota, unanuka jasho. Mtu amekutoa kwenye hali mbaya, jua linakupiga vibaya mno. Kila siku unaenda unamuomba mtu msaada. Mtu anakupa nafasi, unapata nafasi, eti leo una ai bana big ushamba. Yaani hata Mungu mwenyewe vitu kama hivyo akiona naamini anaona hawa binadamu niliwatengeneza ni bogus kabisa.
What's good, family? I hope you're all doing good, man. Like, gotta take this video quick. I got something to address. Like, it's been a long day, kind of chilling. I don't know. But yeah, we good.
I was watching interview, press conference or something. My brother Francis Majiso did that. I mean, as a good father in the music, did a lot to the game, and as a light, I said, come out and be like, what do we do, guys? Where do we move as a nation? What we do as an industry? That's what I understood. You understand? Like, if I don't know if you meant more than that. Like, what's the direction? Where do we go? Let's get together and work. Don't have a problem with that. The only problem is to mention my name under somebody. And I called him as my brother. I called him and I told him, bro, that's wrong. And he said, yeah, that's going to be the last time, you understand? Like, he's a very cool guy, listener, you understand? Because you can't keep mentioning my name under somebody. You can't keep mentioning my name under Diamond every day, bro. Like, I'm grown, I'm a big fish, bro. Like, I have everything. You understand? You can't mention my name under him. And this message goes to everybody. Nataka kila mtu asikie loud and clear. Do not mention my name under him. You understand? He doesn't deserve that. You understand? Yeah, he brought me in the game. I really do understand and appreciate that. But at the end of the day, he asked for his money. He asked for his money. And even more money extra. And I paid him back. Kama haitoshi, always look at me, what I'm doing. Where is my label? Understand? Opening my label. The old money that I was making all years, always trying to push other people as well so we can make money together. But he always on my neck. Where's Angela? They took Angela. He took Angela. He called Angela. And time bullshit. Tell a lot of stuff, fake promises. We're going to take you to the hospital, blah, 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 blah. We're going to have a song with Zuchu. Where's the song with Zuchu? What the fuck? I'm sorry I'm mentioning her name, but yeah, I got to do this, you understand? So it's like, where she is? The same shit. He just caught Ibra the other day. If you saw the interview, Ibra was explaining he's the one called him even higher lawyers to say, like, if you want to open a case, he caught lawyer. But he forgot that he took me to Basata and he wanted me to pay, and I paid 600 million shillings. That time, 600 million shillings is a lot. I'm tired of keep talking this shit, man, but I don't want to be mentioning my name under him. Oh, he doesn't deserve that shit. You understand? I ain't got no respect to him in the sense, like, because he always looking at me. He always prays for my downfall. What do you want me to please do not anybody. And I spoke to my lawyer. Anybody, if you mention my name under him, I'll sue you. I'll open a case. You understand? I can't open case to him. I can't. I can't, but if anybody want to play with that, you play with my career. You understand? Like, I open case for you. You understand? I don't want to hear that shit anymore. Don't mention me under him. I'm bigger than him to myself because I'm doing myself, me versus me. I don't look at anybody. What is he doing? What he has, what he has, what he has, what I have, what I have. You understand? Like him to myself because I'm doing myself, me versus me. I don't look at anybody. What is he doing? What he has, what he has, what he has, what I have, what I have. You understand? Like, you understand? Like, what I have is what I deserve, man. So I don't want to see my name mentioned under him in anywhere. You understand? That's number one. When you mention him, give him your all fucking credit. You understand? Whatever you feel like he deserves, whatever number you feel like he deserves, but do not mention my name under him anymore. I'm going to sue you. I'm not joking. Number two. Speaking of, hold on. I hope you all understand where I'm coming from, what I'm talking about. I'm coming from, what I'm talking about. I'm mad, man. Like, I'm sweating. I didn't like that. There's some people been commenting online, be like, yo, hatutakuja si kwenye show, sio nini. Mimi nikiona watu wana complain hivyo, naona tu kwamba tumefika in a situation as a nation we never been there. So hatujui mchawi ni nani wa kumblame. As a nation we never been this point, you understand? Before December 29, Hakukuwa na Mtanzania yoyote ambaye alikuwa against government. And that's why you saw all the artists, we were so comfortable to support government and all that, support our president and all that. You feel me? So what happened? No one planned it. We didn't know that's gonna happen. You understand? So as nationals, it's a time to get together, understand? Na kilichotokea kila mtu kimemfunza kwa namna yake, understand? We don't have to be here and be like, "Oh, msamaha, tusamehe." So sisi wasanii sawa. What if wale wananchi ambao wameenda kupiga kura? You understand? You gotta blame them as well. It doesn't make sense. So mi silaumu kabisa mashabiki ambao wanazungumza hivyo because we're in a situation as a national, nobody knows kwamba hakuna mtu aliyekuwa anategemea na hakuna mtu anayejua kwamba okay, tumlaumu nani, mchawi ni nani, you understand? You understand? Yeah, so ni swala tu la kukaa kimya and everything gonna get back together. Let nature speak. Let nature speak. Everything gonna get back together, you understand? So muda kukaa na kuanza kumlaumu mchawi nani, si hivi hivi na hivi. That's my understanding, you understand? So mimi nikiona mtu anasema kwamba sitakuja kwenye show yako, sitasikiliza nyimbo yako, I mean, I'm just take it easy because the situation was confusing, even myself too, you understand? Wala sipanic wala sipanic. Na kama umeona, because you can't blame me, man. I've been paid. I've been paid, you understand? Like, I've been paid. It doesn't matter how I support government, but also I've been paid. Never done free job, you got me? Nyinyi ndio mashabiki mnataka cool video investment, nyinyi ndio mashabiki mnataka Grammys, nyinyi ndio mashabiki mnataka wasanii tufanye investment, we go outside of the country, collaboration, all that we need money to do that. Hakuna show za mapromoters nyingi. Promoter number one is the government. And before December 29, before hayo mambo ya maandamano, vifo vya watu vilivyotokea, understand, rest in peace to the angels, Mungu awabariki sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa against government, if we be honest here. So what happened ni mtihani au majaribu kama taifa tumejaribiwa wote. So yeah, everything's gonna be cool. So if you plan not to attend my event, it's okay. You understand? Mi kwanza nilikuwa ni mcheza mpira, I was playing football. You guys made me to do this shit, you understand? Right now, nimezaliwa kwenye very, very, very cool family, very prayerful family. I could be out there with my dad right now. I most can do my shit. Understand? So to use that word, I could be shit. Understand? So to use that word, I could be there right now and do a lot of stuff ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Because of you, I'm in a Greece right now. Because of you, I have tattoo on my face. Because of you, tells me like, yo, Konde can do this and support me day one. Look at me. I'm trying to look different because of you. So if you say you don't want to support me, I believe that not everybody says that, you understand? So when I started music, I started slowly with some people, few people, you understand? So I will start slowly. I will start over. If you're going to judge me because of that, I will start over. It's okay. Who come to my show? We start there. I don't want to talk too much. You stay safe. Again, do not mention my name under Diamond. I'm not under him. I'm a big fish, man. Like, I'm doing my stuff. He can't be up me. He can't be on top of me, you understand? Don't put me down, you understand? Put me down, you understand? This is not for my brother Jizo, because I called him and we spoke, and he's a good guy. Listener, admit and be like, yeah, that's true. To anybody, medias, media personalities, anybody, you understand, like, has that mind. I'm in my own zone. I'm doing my shit, man. Like, I'm doing my shit in a big way. I have big picture. The only nigga with the 5 English hits in Tanzania. Nobody